Sisi tunaungana na Watanzania wote lakini na Wanatabora kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi kufuatia msiba mkubwa wa kiongozi wetu ambaye alikuwa ni rais mstaafu, alikuwa ni rais wa awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa hakika tumeondokewa na kiongozi mahiri, kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi wa kipekee, alikuwa ni kiongozi mwenye hofu kubwa ya Mungu, lakini zaidi alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa na mapenzi ya dhati na Watanzania, lakini alikuwa ni kiongozi ambaye aliingia katika kipindi ambacho nchi yetu ilikuwa inapita katika changamoto kubwa sana ya kiuchumi, na ilitokezea watu walikuwa hata nguo za kuvaa zilikuwa zina kwa shida, na mwenyewe alikuwa anasema watu walikuwa wanavaa sandarusi, lakini akaweza kufungua milango, tukaweza tukapata nguo za mitumba na nguo, vitu mbalimbali vikaanza vikaingia. Lakini katika kipindi chake cha uongozi, najua alikuwa balozi, lakini vile vile amekuja kuwa waziri, amekuja kuwa rais wa Zanzibar, lakini rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi chake chote amekuwa ni kiongozi ambaye ameacha hadithi. Mwenyewe anasema maisha ni hadithi. Kwa kweli maisha yake yamekuwa ni hadithi nzuri isiyochosha kusimuliwa. Sisi siku zote tutamkumbuka kwa mtu ambaye alikuwa anapenda maridhiano, alikuwa anapenda umoja na mshikamano, lakini zaidi ametusaidia hata kukuza lugha ya Kiswahili, lakini ametusaidia sisi hapa Tabora tuna kila sababu ya kumwenzi mzee wetu. Jengo hili ambalo tupo katika ofisi yetu hii, ofisi hii iliwekwa jiwe la msingi na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini uzinduzi wa jengo hili ulifanywa na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Lakini hata kiwanja chetu cha mpira, kiwanja cha mchezo kimepewa jina la Ali Hassan Mwinyi. Siku zote sisi Tabora tutaendelea kumwenzi, na hivyo basi kwa kuendelea kupata maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuwa na maombolezo ya siku 7 na bendera nusu mlingoti, kama mkoa tuna daftari la kuweza kuandika rambirambi zetu na kumbukumbu kwa jinsi ambavyo tulimfahamu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, rais wetu mstaafu, lakini vile vile kuendelea kumwombea Mwenyezi Mungu ili basi Mwenyezi Mungu ampokee na amkubalie dua zake, funga zake na amali zake zote njema, na aweze kupata pepo yake ya juu kabisa ya Firdaus. Mzee Ali Hassan Mwinyi, nikiwa balozi nchini Kenya, nilimpokea na tulienda wote katika chuo cha East Africa University, chuo cha kilichoko Nairobi, Kenya, akitunukiwa shahada ya udaktari mwaka 2013 katika eneo la business management. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye sio tu kwa Tanzania, kiongozi ambaye anakubalika na ameheshimika Afrika na hata dunia nzima. Lakini mwaka 2016 mimi nikiwa balozi pale Kenya pia nilikuwa nasimama kama balozi Sudani, na hivyo basi Rais Bashir wa Sudani 2016 alimpa tena shahada ya udaktari katika masuala ya political science. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye anathaminika sana mchango wake, na tutaendelea kumwenzi kwa yale mazuri ambayo siku zote amekuwa akitusisitiza ya umoja na mshikamano na upendo, lakini kuishi maisha ya nzuri ya kuwa na kukaa na watu vizuri. Hata siku Mwenyezi Mungu anatuchukua, basi watu watatusimulia kwa vizuri, na sio kwamba tunaondoka basi kila mtu anafurahia au anaona basi afadhali ameondoka. Kwa hivyo kwa kweli hilo fumbo ambalo alituachia, msemo huu utabaki siku zote, na mimi na siku nadhani wote tutahadithia watoto na watoto zetu na wajukuu zetu kwamba maisha ni hadithi, tuishi vizuri ili basi iwe ni hadithi nzuri itakayoweza kusimuliwa. Nimeongea na viongozi wa dini hapa wa mashehe walinifuata na wakasema watataka kuwa na dua kwa ajili ya kumwombea mzee wetu.
Kwa sababu wengi hawataweza kufika Zanzibar. Kwa hivyo wanajiandaa kwa ajili ya dua. Nadhani watatangaza wenyewe kama itafanyika katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi ama watafanyika katika misikiti, basi tutaambiwa. Lakini pia vitabu hivi vya maombolezi vitakuwepo katika wilaya zetu zote. Wakuu wa wilaya wataongoza kama ambavyo na mimi nimeongoza uongozi wa mkoa, kwa maana mimi katibu tawala mkoa, lakini pia wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa. Na hivyo basi tunawaalika Watanzania wote, wanatabora wote, viongozi wa dini, lakini na wananchi kwa pamoja waje katika ofisi zetu kwa ajili ya kutoa kusaini kitabu cha kumbukumbu ya mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini vile vile kumwombea dua na kumtakia kila laheri katika safari yake ya mwisho. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mzee wetu. Tunasema kwamba alikuwa ni zawadi kwa Watanzania, alipokea kwa baba wa taifa na ameendelea kushika kijiti kile kwa heshima kubwa mpaka alipokikabidhi na yeye na ambapo viongozi wengine mpaka alipofika Mheshimiwa Rais wetu. Hakuna sehemu yoyote alituangusha kama nchi na kama kiongozi. Ataendelea kuheshimika, tutaendelea kumwombea kama tunavyoombea viongozi wote waliotangulia katika mbele za haki kutoka katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunamwombea aina lillahi wa aina lillahi rajiun.